Zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, kutembea nawe natamani kutembea nawe, kutembea natamani kutembea nawe, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, kuongozwa nawe natamani kuongozwa nawe, kuongozwa natamani kuongozwa nawe, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, kufundishwa nawe natamani kufundishwa nawe, kufundishwa natamani kufundishwa nawe, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, kufundishwa nawe natamani kufundishwa nawe, kufundishwa nawe natamani kufundishwa nawe, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, kufanana nawe natamani kufanana nawe, kufanana nawe natamani kufanana nawe, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, kufanana nawe natamani kufanana nawe, natamani
Jehova, jina lako asubuhi ya leo nalihimidi, jina lako naliheshimu, jina lako Baba nalitukuza. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenye uwezo kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe, hakuna mwenye mamlaka kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote. Wewe ni Mungu mkuu, unatubariki. Haleluya! Asubuhi hii Baba nakutukuza, asubuhi hii Baba nakubariki, asubuhi hii Jehova, jina lako naliheshimu. Haleluya! Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Baba tunakuabudu, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Baba twakutukuza, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Baba unatupenda, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Haleluya. Baba, tunasema wewe ni Mungu mkuu. Asubuhi ya leo tunakiri wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa na utukufu kwa kutupa siku nyingine mpya ya kuwa mbele zako. Pokea heshima zote na utukufu. Tunakubariki, tunakuheshimu. Asante kwa kila mmoja wetu ambao tumeingia katika nyumba yako. Asante kwa wote wanaotutazama na wote wanaotusikiliza. Mwenyezi Mungu, tunasema uhimidiwe, tunasema uinuliwe na utukuzwe. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Naomba tumpigie Bwana Yesu makofi, tumpigie makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Imagine tumeheshimika kuiona siku ya leo. Si tumpigie Mwenyezi Mungu makofi mara nyingine tena. Haleluya. Asante sana mpendwa na tutazama, Mungu akubariki. Asante sana kwa wapendwa wote mmekuja ili tuweze kushirikiana pamoja katika ibada hii ya baraka. Karibuni sana na wote ambao mnatutazama pia karibuni sana, wadugu na wadada, watu wa Mungu karibuni sana tuweze kubarikiwa pamoja. Asante sana David Langat, Mungu akubariki, karibu sana. Alice, karibu sana. Jambi Anderson, karibu sana. Sofia, karibu sana. Na Sylvian, karibuni sana watu wa Mungu na wote ambaye mnafuatana, tunaendelea pamoja, karibuni sana. Na wote ambao tumeingia katika nyumba yake Mwenyezi Mungu, karibuni sana wapendwa watu wa Mungu, karibuni sana na asanteni sana, nyinyi ni watu wa maana. Siku ya leo naomba tuendelee, tutalisikia neno, then tutakuwa na kipindi cha maombi, tutakuwa na kipindi cha Cha maombi, na leo tunawaombea watumishi wake Mwenyezi Mungu. Tunapoendelea na somo ambalo ni la wiki hii ambalo tunalipata katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 na mstari ule wa 13. Naomba tutasoma, kuna mambo ambaye ningependa tushiriki tunapoelekea kumalizia wiki hii. Naamini ya kwamba bila shaka kutoka siku ya Jumatatu umebarikiwa. Na ndio tunasema ya kwamba hii ni baraka ya siku, na hatuna shaka ya kwamba hii ni baraka ya siku. Tunapotoka hapa tunatoka tukiwa tumebarikiwa. Kwa hivyo mpendwa, karibu sana. Neno letu toka kitabu cha Mathayo sura ni ile ya 5 na mstari wa 13. Na leo tunapoenda kumalizia, ninapofanya summary kidogo, nataka kuzungumza juu ya mambo manne. Katika hiyo tunajua tumezungumza mambo mengi, tumezungumza kazi ya chumvi, vile chumvi inafanya, na nimezungumza mambo saba. Siku ya Tuesday Pastor Gladys alituzungumzia, na siku ya jana Kim alituzungumzia vile ambavyo tumefanyika chumvi na vile ambavyo tunastahili kuendelea na kuwa, na akatuongoza hata katika kuombea nchi yetu. Siku ya leo tunapomalizia, tutaenda kuwaombea watumishi wa Mungu, wachungaji wa Mungu katika ambao wanafanya kazi ya Mungu katika maeneo mbalimbali. Tutawaombea. Na jambo lile ambalo tutaombea ni kwamba tungependa wasimame, na katika maeneo wapo tungependa kuwaombea watumishi wa Mungu ya kwamba watakuwa chumvi. Wote ambao ni watumishi wa Mungu tuko katika mji huu, tutaomba ya kwamba sisi tutakuwa chumvi. Wale watu wako katika all the 47 counties za nchi hii tutawaombea, na hata wale ambao wanatuona hata katika nchi, kwenye nje ya mipaka ya Kenya, sababu tuna wao wanatutazama. Watumishi wa Mungu wote tutaomba ya kwamba popote ambapo watakuwa chumvi. Haleluya, amen. Sababu hiyo ndio kusudi ambao tupo hapa. Matthew chapter 5 and verse 13. Nasema hivi, you are the salt of the earth, but if the salt loses its saltiness, how can it be made salty again? It is no longer good for anything except to be thrown out and trampled by men. Tumezungumza mambo mengi, lakini leo ni kwa kifupi na kumalizia na kufunga. Tunapoenda kumalizia siku ya leo, tunapoendelea, ningependa kuzungumza na kusema ya kwamba sisi ni vyema tujue tabia yetu. Tabia yetu iwe tunastahili. Tunaposoma mstari huu, tabia yetu inafaa kuwa ni tabia ya chumvi. Tabia ya chumvi. Na tabia ya chumvi tumezungumza mambo mengi, inakuwa ni tofauti. Tabia ya chumvi inahifadhi, tabia ya chumvi, chumvi ina penetrate. Tumesema ya kwamba inatia ladha, inatia ladha. Tumesema ya kwamba inakuwaga quiet, haiwezi kazuilika. Haleluya, haiwezi kazuilika hiyo. Na kwa hivyo ni vyema wapendwa, tunapoenda kumalizia tujue tabia ya chumvi. Chumvi ikiwekwa pale inafanya kazi yake na inafanya vizuri na inaendelea na haiwezi ikazuilika. Ikiwekwa pale hakuna manunguniko. Haleluya, ina penetrate, ina spread. Haleluya.
Tabia. Ni vyema tujue tabia yetu inafaa kuwa ni tabia ya chumvi. Haleluya. Pendwa, katika hiyo ofisi, katika hiyo kazi, katika hiyo nyumba, katika hiyo eneo na katika majukumu yote, ni vyema ujue kwamba tabia yako na tabia yangu inafaa kuwa ni tabia ya chumvi. Jambo lingine tunafaa kujua ni wapi ambapo tunafaa kutia ladha. Ni vyema tujue, na ndio Biblia inasema ya kwamba we are the salt of the earth. Dunia, hapo ndipo tunafaa kutia ladha. Haleluya. Unapofanya hiyo kilimo, wacha kilimo chako kiwe na ladha. Unapofanya hiyo biashara, wacha hiyo biashara yako iwe na ladha. Hiyo ofisi na kazi unayoifanya, hii dunia ndiyo tunafaa kutia chumvi. Kazi yake ni dunia hii. And our mission number 3, our mission is this world. Hii ardhi, haleluya, hii ardhi, mission yetu na kazi yetu haipo mahali pengine. Pendwa, wacha nikwambie, si mbinguni. Hapana, kazi yako na kazi yangu, my mission is this world, si mbinguni. Mbinguni hatuwezi tukatia ladha, mbinguni hatuwezi tukaitia tukaifanya tukaipreserve. Hapana, our mission is to salt the earth, kutia nchi ladha. Hiyo ndio our mission, hiyo ndio kazi yetu, hiyo ndio lengo letu, kutia ardhi iwe na ladha. Kwa hivyo mpendwa, ni vyema ujue ya kwamba kazi yako na kazi yangu, kazi zetu sisi kama watu wa Mungu, kazi yetu sisi katika hiyo biashara, katika hiyo, tujue kwamba tupo katika hii ardhi tukiwa na mission. Haleluya! Mungu hajatuweka hivyo. Mbinguni, kuwa mbinguni is a gift. Hallelujah. Is a gift. But our mission is to salt the earth. Kwa hivyo ni vyema wapendwa, tujue hivyo, our mission is to salt the earth. Jambo la nne ambalo ningependa tujue ni kwamba there is a danger. Wakati tunakosa kufanya wajibu wetu, wakati tunakosa kufanya lile ambalo Mungu ametufanya, ametuweka hapa ili tutie hii, wakati tunakosa kufanya hivyo namna gani? Wakati ambapo tunaacha majukumu yetu na tunaanza kufanya mambo mengine, wakati tuna backslide, haleluya, wakati tuna backslide tunakuwa useless, tunakuwa bure, wakati tunakosa kufanya ile kazi ambayo Mungu ametuitia. Wewe kama mwanaume, wewe kama mama, wewe kama kijana, mimi kama mchungaji, tunapokosa kufanya na tunapokosa kutia ladha na tunakosa kufanya nini namna gani? Wakati tunaanza kuendelea na tunajichafua. Haleluya! Chumvi ikiwa na uchafu, tunajua kwamba chumvi tunapoiweka, tunaiweka na tunaiweka mahali safe, mahali ambapo ni pasafi, hakuna kuchanganya changanya na vitu vingine. Na ikiwa imepata uchafu chafu, haiwezi ikatumika, inakuwa useless. Na kwa hivyo mpendwa, ndugu mpendwa na mtu wa Mungu, ni vyema tujue we have to take care of ourselves because we have a mission on this earth to salt the earth. Wewe kama mwanasiasa umeokoka, it is good ujue kwamba you have a mission. Hallelujah, you have a mission. Wewe kama mwanabiashara ambaye ameokoka, you have a mission. Wacha kujichanganya. Hii ardhi ndio tunafaa, hii ardhi ndio iko na corruption, hii ardhi ndio inaweza kuharibika, hii ardhi Ndio inaweza ikakosa ladha, lakini mimi na wewe Mungu ametuweka hapa ili tuweze kuibadilisha. Tuliona ya kwamba chumvi inakuwa ni tofauti. And so brethren, this morning as we continue, tunapoendelea na tunapoendelea kuomba, I want us to pray for all the pastors, for all the men of God, for all the servants of God, ya kwamba kila maeneo, ndio tunajua kuna watumishi wengine wako katika maeneo makavu, maeneo magumu. Kuna wachungaji wengine wako na pesa, wako na mali, kuna wengine wanatembea, kuna wengine ambaye hawana magari, kuna wengine ambaye wanapitia mambo mbalimbali. But I want us to pray for them. Hallelujah. That they are not going to lose their saltness. Hallelujah. Hawatapoteza ile ladha. Hallelujah. Sababu wakipoteza watakuwa useless. Wakipoteza katika mji huu wa Kandisi tutakuwa useless. Na sisi wa ndugu, sisi ambayo tumeokoka, tukipoteza ladha yetu katika mji huu wa Kandisi, tukijichanganya, tukijichafua, and also backsliding, brethren, tunakuwa useless. Ninataka kuomba ya kwamba tutakuwa na kipindi cha kuombea watumishi wa Mungu, na hata pia na sisi tujiombee ya kwamba tusipoteze ladha. Tunaona ya kwamba maandiko inasema ya kwamba haina maana tena chumvi. Haleluya. Na ni kweli, chumvi ikichanganya changanya na mchanga, changa umeweka hapo iingiane, hata ikichanganyika na majani, hata ukichanganya chumvi na sukari inakuwa useless. Haleluya. Wapendwa, ni lazima tukubali kuwa chumvi. Na kwa hivyo asubuhi ya leo nataka tuwe na kipindi cha kwenda mbele zake Bwana, and we pray for ourselves. Haleluya. Wacheni tusijichanganye. Haleluya. Wacheni tusijichanganye. Salt is good, but if it loses its saltiness, how can you make it again? How can you make it salty again? Have salt in yourselves and be at peace with each other. That is Mark 9 and verse 50. Bwana asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, vile katika kila kituo Mungu amekuweka, tafadhali kuwa chumvi, na tunakuombea mpendwa, wewe kiongozi wa kanisa, mahali ambapo utakuwa kuwa chumvi kwa hiyo kanisa, kwa hiyo department ya church unasimamia, kuwa chumvi. Haleluya, kuwa chumvi, kuwa chumvi. Haleluya. Naomba ya kwamba tuwe na kipindi cha kwenda mbele zake Bwana, tuombe ya kwamba watumishi wa Mungu tunawapenda. Mungu ametuweka katika dunia hii kwa sababu ya kazi yake. Tuombe ya kwamba hakuna mtumishi atapoteza ladha. Haleluya. Hakuna mtumishi atapoteza ladha despite challenges katika dunia hii. Na challenges zipo, utakuta kuna watu wanakupinga, kuna watu wanakutakia mabaya, kuna watu wanakuongelelea, kuna shida za aina mbalimbali, lakini nataka tuwaombee, tuombe ya kwamba hakuna atakayepoteza ladha. Haleluya. Kwa sababu ya challenges, kwa sababu ya mambo magumu, kwa sababu ya mambo ambayo tunakutana nayo siku baada ya siku. Naomba tusimame tuende mbele zake Bwana na tuwaombee watumishi wa Mungu ya kwamba hakuna mtumishi wa Mungu atakayepoteza ladha. Hakuna mtumishi wa Mungu, hakuna mchungaji, hakuna askofu atakayepoteza ladha. And also remember to pray for yourself. Remember to pray for yourself. Omba ya kwamba wewe utakuwa chumvi. Twende mbele zake Bwana, watu wa Mungu, tujiombee, tuombe Mungu atusaidie, na tuombee watumishi wa Mungu, na katika hiyo kazi na katika hiyo ofisi jiombee ya kwamba utakuwa chumvi, na katika hiyo biashara Jiombee, utakuwa chumvi. Naomba tuende mbele zake Bwana, kila mmoja wetu tuwakumbuke watumishi wa Mungu. Yule ambaye unamjua unaweza kumtaja kwa jina, pray for that man or that woman of God. Waombee wote, na hata wewe pia ujiombee. Mwenyezi Mungu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, asubuhi ya leo na kuinua na kutukuza Mfalme. Asante kwa sababu ya neno lako ambalo limetuambia kwamba sisi ni chumvi ya dunia. Asubuhi ya leo Baba, na kuinua na kubariki Baba, na kutukuza na kuheshimu, kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni mwaminifu, kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu na Mungu wa baraka. Asubuhi ya leo naja mbele zako, najiombea mimi nikiomba ya kwamba kanisaidie nikawe chumvi katika jina la Yesu. Kama baba nisaidie niwe chumvi, kama mme nisaidie niwe chumvi. Baba, kama mtumishi wako nisaidie niwe chumvi, kama Mkenya nisaidie niwe chumvi katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo nainua watumishi wako wako katika maeneo mbalimbali, nikiomba ya kwamba Mfalme, hakuna mtumishi hata moja atakayepoteza ladha katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asubuhi ya leo namuinua askofu wangu Bishop Makariuki, muinua askofu wangu, haleluya, haleluya, JB Masinde, askofu wangu GG Gichana, askofu wangu Jimmy Kimani, askofu wangu, haleluya, Peter Oseru, askofu wangu Simon Kamiaru, askofu wangu Benjamin Kipruto, mwinua askofu wangu Joga, askofu wangu Njuguna, askofu wangu James Dida, na mwinua Batia Baba katika jina la Yesu, na maaskofu wengine, Bishop Devito katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, Bishop Harrison Ng'ang'a, Bishop Apostle John Kimani Williams, and all the other bishops, Bishop Magura, Bishop Turene, Mighty Father, this morning, Bishop Gadaya, Mighty Father, this morning, oh God, nainua mikononi mwako nikiwaombea ya kwamba Jehova utawasimamisha. Hakuna askofu atakayepoteza ladha katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nawakumbuka Baba oa wa Sub-Region Overseers Kianza na Bernard Kiarie, Peter Odhiambo, Gatungu, Gunye, haleluya, Rima Shakarabaganda, Kuria kutoka Uplands, Lubuse, Jehova, Miracle, Sewaroe, John Njoroge, Mighty Father, all our sub-region overseers in this land, I commit them unto you. I pray this morning, no one is going to lose his saltiness in the mighty name of Jesus. Wachungaji wote na wainua mikononi mwako katika mji huu wa Kandisi, katika Kajiado County and all the other counties na nje ya nchi. I pray this morning ya kwamba hakuna mchungaji atakayepoteza ladha katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Mambo ni mengi, shughuli ni mengi, zinaweza kuzuilia, zinaweza zikapoteza ladha, zikawafanya wapoteze ladha. This morning, oh God, we commit them into your hands. We commit them into your hands. We cover them with thy precious blood in the name of Jesus Christ. Rimaganda rabashanda, robo shaka rabaganda, rimakanta ribashanda. We commit them into your hands. Twaweka mikononi mwako, twaombea neema, twaombea kibali, twaombea kufaulu. Mtumishi wako Ruth akiwa kule Malindi, I commit her into your hands na kazi anayoifanya. Simon Maina akiwa Olosurutia, Rimaganda Rabashanda, Pastor Daniel Saropa akiwa Metro City, Ramashaka Rabaganda, Mchungaji Robert akiwa Twala, Mchungaji Ramaganda, Mr. and Mrs. Joel, Mchungaji Peter Dongo, And Kate Mwangi, I commit them into your hands. Mchungaji Patrick Ngomba, kiwa Kwale City, I commit them into your hands. I pray this morning, they are not and they are not going to lose their saltiness in the mighty name of Jesus. This morning, oh God, nainua mikononi mwako wachungaji wote wa RMF, naweka mikononi mwako, hakuna atakayepoteza radha. Wachungaji kule Kiserian, kule Ngong, kule Kajiado, kule Ilbisri, Baba, kule Namanga, kule Mombasa, kule Nakuru, katika jina la Yesu. This morning, oh God, I commit them into your hands. I speak the blood of Jesus. I speak the blood of Jesus. Hakuna atakayepoteza radha katika jina la Yesu, katika kila maeneo, katika kila maeneo, yawe ni maeneo magumu, maeneo rahisi, maeneo yoyote yale, hakuna mchungaji atakayepoteza radha, Baba, katika jina la Yesu. This morning, oh God, we bless and we magnify your name. We worship your name, oh God. Baba, ni asante. We commit even all the members of this church and to you. Tuwainua wanaume wote wa kanisa hili, wamama wote wa kanisa hili, vijana wote wa kanisa hili, watoto wote wa kanisa hili. Baba, tunaomba Mfalme, Baba, hata wao hakuna atakayekuwa useless, hakuna atakayepoteza Baba radha yake. Wanaume watakuwa na radha, wamama watakuwa na radha, vijana watakuwa na radha, watoto watakuwa na radha. Jamii ya Deliverance Church Kandisi itakuwa na radha katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, katika kila maeneo na kila mahali watakuwa Baba, katika jina la Yesu watatia radha. Rimaganda rabashanda. Baba, ni asante, uinuliwe na utukuzwe. Asante kwa mpendwa mtazamaji wangu popote alipo, na mwombea Jehova hatapoteza radha yake Baba, katika jina la Yesu. Ramashaka rabaganda, naombea huyu mwanaume anayenitazama, huyu mama anayenitazama, huyu kijana anayenitazama, hii jamii inayonitazama, naiombea, naomba ya kwamba hawatapoteza radha katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ni asante, umetusaidia, umetuongoza Baba. Pokea sifa na utukufu. Na wabariki wote wanaonitazama. Tangaza baraka zako, tangaza baraka zako. Wanabiashara wote wanaonitazama na waombea baraka. Kila jamii inayonitazama na iombea baraka. Kila mwanaume, kila mama, kila awaye yote yule anayenitazama, na nena baraka zako. Na awaye yote yule ambaye ni mgonjwa asubuhi ya leo, I speak healing, I declare and decree healing in the mighty name of Jesus. Asante Mfalme, uinuliwe, utukuzwe na ubarikiwe. Baba, ni asante, pokea sifa, pokea utukufu wote. Asante Mfalme, uinuliwe. Asante Ruth, mtumishi wa Mungu, kiwa kule Malindi, God bless you. Jasper Rito, God bless you. Beth, God bless you. John Mwangi, God bless you. Hallelujah. Jackson Bulabula, God bless you. Judy Kimani, God bless you. David, God bless you. Jeliares, God bless you. Jambi Anderson, God bless you. Sophia, God bless you. Hallelujah. God bless you. God bless you. Nasirian, God bless you. Na waombea watumishi wa Mungu, na waombea wote, naomba ya kwamba msipoteze radha yenu, muwe radha kila mahali. God bless you, God bless you, God bless you. Naomba tuseme neema, tuseme neema. Na sasa neema ya Mwenyezi Mungu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amen, amen. God bless you, God bless you. Shalom, shalom.
Kesho tukutane, tumshukuru Mungu kwa kutupatia wiki mzima, haleluya, na kutuwezesha kuwa hai. God bless you, God bless you mpendwa. Naomba siku yako iwe ni siku ya baraka. Haleluya. God bless you. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Shalom, shalom.